Shoga yetu Linda
Mm.
Shoga yetu.
Ikije.
Linda kama Linda
Ndio.
Anaitwa Linda Ikeji,
Ikeje.
Mm.
Ikeji sio Ikeje.
Ikeji.
Anaitwa Linda Ikeji.
Eh.
Ikeji.
Kwenye blog yake ukimtembelea kwenye Instagram page utamkuta. Kuna story ya kusikitisha sana, mama anailalamikia shule ambayo mwanaye binti yake alikuwa anasoma, binti yake wa miaka 12.
Naam.
Mm.
Huyu binti ilikuwa ni siku ya michezo shuleni. Akaenda akaagana na mamake salama salmini, yani mzima binti.
Mm.
Salama salmini akaenda kwenye michezo day. Kafika kule bwana, kumbe mtoto kadondoka.
Kwenye michezo uwanjani.
Kadondoka kwenye michezo huko uwanjani. Kwa kadondoka kapata na mshtuko wa moyo, mtoto akapoteza maisha. Na alipoteza maisha,
Alikuwa na shida ya moyo.
Pale pale.
mama anasema mtoto wake ni mzima kabisa. Yani alikuwa hana tatizo lolote, wala hana hata ugonjwa wa moyo. Na kwanza kwenye video ambayo amejirekodi ambayo Linda ameshare, mama ana complain. Yani mnaniambiaje mwanangu ana tatizo la moyo? Yaani mtoto wa miaka 12 anakuwaje na tatizo la moyo? Hilo tatizo halipo. Sio kwangu, sio kwa baba yake, sio kwa yeyote.
Inawezekana kwa umri wake, lakini kwamba alikuwa na hili tatizo.
Wala hana tatizo. Na hicho ndo mama kilichomstua, anacho complain kwamba nini kimetokea, kwa sababu anachokicomplain kikubwa, sawa, inaweza kawa ndo mapenzi ya Mungu yametimizwa, lakini
Sawa. Mm.
Mm.
alipodondoka, kwa nini walimu hamkuniambia? Muda umefika wa mwanangu kurudi, naangalia saa, mtoto wangu harudi.
Mhm. Tafadhali.
Mpaka nampigia walimu, napigia simu hawapokei.
Ah, ah.
Kujua mtoto wangu ehe amepatwa na nini, mbona hajarudi. Nampigia dereva, ananiambia nilimuacha akiwa anacheza uwanjani. Kumbe mtoto kadondoka. Na kikubwa shule walichokifanya hawakumkimbiza hospitali.
Waka,
Si unajua kwenye hizi shule kunakuwa pia na dispensary za pale pale ndani ya shule.
ndio, pata huduma ya kwanza eh.
Kwa hiyo mtoto akaenda hapo kupatiwa huduma ya kwanza. Kumbe hali ya mtoto hajapewa
Na mzazi wake wasimpe taarifa.
Ah, ah.
taarifa. Kwa hiyo anakuja kushtuka Hamadi, wale walimu ndo wakaja kushtuka baadaye kumpeleka mtoto hospitali baada ya kuona kwamba
Mungu wangu.
Baada ya kuona hali inakuwa
hali inazidi kuwa
Kuwa mbaya.
mbaya.
mbaya na mtoto kabadilika rangi. Mama ana complain kama vile alipatwa sumu, yani kawa mweusi. Yani mtoto wangu kawa mweusi.
Mm.
Kwa hiyo anakuja kushtuka walimu kupokea simu ya mzazi, tayari walimu wanamwambia tumemleta kwenye hospitali fulani.
Mhm.
Mama kampigia mumewe, mtoto kumbe kadondoka, sisi hatuna habari. Na aliondoka muda mrefu.
Habari.
Na amefika pale hospitali, daktari anamwambia kwamba mtoto alipoteza maisha akiwa anakimbizwa hospitali.
Hospitali.
Sasa mama
Kwa hiyo pale anafika hospitali tayari ni mfu.
na wakati muda mrefu umeshapita. So mama ana complain, anasema ni shuleni mniambie nini kimempata
Mtoto wangu.
Mwanangu, kwa sababu huenda
mwanangu.
Mm.
ikawa pengine kuna tukio lilitokea pale uwanjani, si tu kuanguka.
Ndio.
Sasa wao wakaona waseme hiyo kwamba mshtuko wa moyo. Mshtuko wa moyo kitu gani kilifanya huo moyo wake ukapata huo mshtuko?
Sasa mimi nilichojifunza hapa, unajua hiki kisa kimetokea Nigeria ya all Africans, na kuna
Mm. Mm.
Mhm.
shule ambazo zina accommodate masuala ya michezo,
Ndio.
Naam.
sio mbaya, ila muhimu taarifa jamani. Huyu mama angepewa taarifa pale
Kabisa.
Pale pale yalipotokea.
tu tukio lilipotokea, asinge complain.
Kabisa.
Yumkini angekuja haraka na yeye akashirikiana na walimu,
Labda
Mngejua namna gani
wangemkimbiza mtoto,
wangekuwa na wangeokoa labda mataa maisha
mnafanya. Yes.
wangejua nini cha kufanya.
yake ya.
Mm.
Mama anasema yani nimefika mwanangu, yani mwili umebadilika. Sasa sijui aligongwa na nyoka, yani hata ieleweki, yani sijui hata alipatwa na nini.
Sasa. Kwa sababu wewe uko kwenye kubadilika, mimi hapo mwenyewe ndo nimeshtuka hapo kwenye kubadilika rangi.
Rangi, yeah.
Ya kubadilika rangi.
Na hapo niongezee kwenye hicho ulichokisema kwenye hizi taasisi ambazo zinatoa hii huduma ya elimu
Mm.
Ndio.
jamani, tuna watoto wa watu huko. Yaani mmempa huduma ya kwanza. Unajua huduma ya kwanza sio mtu unampa saa moja, nusu saa. Umempa huduma ya kwanza, jiangalie ndani ya dakika 5 dakika 10, hakuna nafuu.
Kweli.
Mkimbizeni mtoto hospitali.
Mkimbizeni hospitali na muwape wazazi taarifa. Si ndio maana tunaandika zile namba kule
Ya.
Namba ni kweli ehe.
shuleni? Kwa sababu kuna maana gani ya sisi kuandika namba shuleni alafu tatizo linatokea mpaka hali inakuwa mbaya ndio mnakuja kutuambia?
Mzazi apewi taarifa. Very bad.
Mimi sitawaelewa kiukweli, mtamla nyama.
Very bad. Yani kwa kweli hauwezi kueleweka.
Ulivyosema kuhusu namba, kuna shule moja ambayo at least wenyewe kuna siku nashangaa napigiwa simu. Naongea na mwalimu, wewe ni mlezi wa fulani? Ndio nikakumbuka wewe ni mtoto wa ndugu yangu. Basi njooni shuleni mtoto anaumwa.
Mm.
Umeona eh? Hiyo ndo faida ya kuandika namba, kwa sababu alikuwa anampigia ndugu yangu hapatikani. Next of kin nikawa mimi, kwa wakanipigia mapema
Yeah.
Mm.
tukaenda. Umeona? Kuna wengine mashallah wanajali.
Na hiyo kwa mfano hata katika ofisi zetu ambazo tunafanya kazi.
Yeah.
Mimi kuna siku nilipata shida.
Mm.
Yaani wakati napelekwa hospitali na familia yangu kule inapewa taarifa.
Sasa umeona mambo hayo?
Kwa hiyo gari nafika hospitali, husband naye anafika hospitali na ndugu wengine wa
Na familia nayo imefika. Wow, safi.
Umeona taarifa, yani
karibu wote nao wanafika hospitali.
Safi.
Hiyo yote ni kutoa taarifa.
taarifa ni kitu cha msingi sana.
Yaani ile wameona jamani huku tumeona ghafla, kwa hiyo ambulance hapa imekuja kumchukua imempeleka hospitali.
Pale pale tu.
Kwa hiyo yani ile ambulance mama inafika pale hospitali baba huyu hapa, wifi yangu naye huyu hapa.
Na familia imefika. Safi. Yeah.
Safi.
Kutoa taarifa mapema. Bila hivyo watu tutakuja kuwalilia hapa mwale watoto
Yeah.
Hatuelewani.
wetu nyama, hatutowaelewa
Kabisa, kwa sababu sasa kama hivi hiki kisa kilichotokea, ina maana jina la shule limeharibika, umeelewa?
kabisa.
Jina la taasisi yako unayoijenga linakuja linaharibika kwa sababu tu ya kupuuzia kitu kidogo kinaitwa mawasiliano.
Kabisa.
Hata kwenye mapenzi jamani, na kwenye ndoa jamani, mawasiliano ndio uhai.
Mawasiliano, taarifa.
Narudi tena kwa yule msikilizaji aliyolalamika. Yaani leo ni pengine huyu hana tabia ya kuwasiliana na mwenzie, ndio maana leo anajiona mpweke.
Mawasiliano. Hii mawasiliano jamani.
Jikague wewe, sio aina ya wale watu, sio aina ya wale wanaume wanakaa kwamba wanasubiria apigiwe.
Atajuta.
One way, upande mmoja tu.
Atajuta.
Habari ndio hiyo.